Nasema kwamba ni wajumlishe wanawake ambao wametelekezwa na watoto wao hawajaolewa, yani wamezalishwa wakawachwa na watoto wao tuseme wako nje ya ndoa wametelekezwa,
Hata waliolewa wakaachwa.
hata waliolewa wakaachwa wakatelekezwa. Hii inasaidia watoto wote wa mitaani, kwa sababu watoto wa mitaani hawana lebo, tuseme kwamba huyu amezaliwa nje ya ndoa au ndani ya ndoa. Na tukizungumza wanawake ambao wanaishi katika mazingira magumu, ni wanawake wote wanaoishi katika mazingira magumu. Iwe umezalishwa, iwe haujazalishwa, iwe umesoma ukamaliza, iwe haujasoma umeishia kati, iwe una kazi umeshindwa kufanya kazi kwa sababu ya kipato, iwe haujawahi kufanya kazi, ili mradi uko katika mazingira magumu, tunakusaidia au unasaidiwa. Mimi kama balozi nawakilisha taarifa zako, na nimeshatembelea nchini Kongo na Burundi kuchukua taarifa za watu wa namna hiyo, na nilisema pia na Tanzania nimefika baadhi ya mikoa nikaweza kuchukua taarifa za watu wachache. Na tayari nchini Kongo kuna shule ya ufundi ambayo imefunguliwa maalum kwa ajili ya kusaidia wasichana na wamama ambao wana mazingira magumu, wale wanaopenda kushona. Na kuna timu za mpira kwa vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 18 na walio na miaka 18 ambao hawa wote wanapelekwa katika timu kubwa za taifa kwa ajili ya kupata mishahara na vitu vingine. Hii yote ni kwa ajili ya kuweka watu katika mazingira ya kupata kipato. Kwa hiyo tunasaidia watu wa aina zote ambao wanashti. Labda tu hatujadadavua kiurefu sana, lakini wanasaidiwa na watu wa namna hii. Taasisi hii ni taasisi inahusika vipi? Inahusiana na serikali ama la? Je, ina msaada wowote ambao unahusiana na serikali? Je, nilipowaona watoto wa mitaani kwa nini sijaamua kwenda kwenye serikali nikaomba wanisaidie? Kuna tukisema taasisi au foundation, haya ni mashirika ambayo yanaamua kuisaidia serikali kuhudumia watu wenye matatizo, kwa sababu wakati mwingine serikali huwa inazidiwa, tunasema. Kwa hiyo kuna mashirika kama haya ambayo wakati mwingine yanaweza yakawa yana taasisi zake ziko Afrika, lakini msaada mwingi unatoka nje ambao unatolewa na Wamarekani, watu wa Ulaya, nchi za wenzetu huko wanatoa msaada, ndio tunatengeneza kama foundation au mashirika. Kwa hiyo zinatolewa pesa kwa ajili ya kusaidia watu ambao wenye matatizo. Kwa hiyo serikali lazima itambue hichi kitu. Kwa mfano kama unaona hapa pembeni yangu kuna viongozi wote unaowaona hapo, wanatoka chini ya Wizara ya Habari, Michezo na Utamaduni. Kwa hiyo hapa nilipo ina maana serikali inatambua hichi kitu na tayari prosesi zote zinaendelea. Ina maana leo kesho inapotokea ugeni wa kutoka Asovu unafika hapa, lazima kabla hujafika serikali ielewe kuna ugeni wa namna gani ambao unafika, na yani tuseme viongozi kama rais, waziri mwenyewe mhusika, hawa ndio bado hawajafahamu, lakini viongozi wote wengine wana taarifa, ndio maana wakaweza kutuma wawakilishi wao wa kujua nini kinafanyika na kunipa baraka kwamba huyu ni balozi anaenda kutuwakilisha. Kwa hiyo serikali mpaka sasa hivi inatambua.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha Kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
Yeah, naitwa Lulu Diva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako, ni kudownload app ya Global Publishers.